Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Amina. Basi kama nilivyosema awali kwamba siku ya leo ni siku nzuri ya furaha ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya kanisa letu zuri. Ni mkutano mkuu wa kanisa. Ni utaratibu ambao kanisa la Mahali Pamoja kila mwaka tunakuwa na mkutano ambao tunapanga mambo yetu ya kanisa, na katika ratiba yetu ya leo ya mkutano mkuu wa kanisa, kabla tujaanza mkutano na kikao chetu, tutakuwa na tukio kubwa zuri la kumtukuza Mungu, la kumwinulia Mungu utukufu, ambapo tutakwenda kumkabidhi mchungaji wetu kiongozi gari zuri jipya na la kisasa. Wangapi wameshaona gari la mchungaji? Yako magari mengi hapo, inawezekana una hisia kwamba mchungaji nzito itakuwa hili. La leo liko special, limewekwa umeme mzuri, liko special. Kwa hiyo kwa muda bila kupoteza wakati, basi mchungaji wetu kiongozi akiwa na baraza la wazee watatuongoza taratibu kuelekea pale nje, ambapo pale tutakuwa na zoezi la kukata utepe kwenye ile gari, na baada ya kukata utepe kwenye ile gari, basi tutaomba tuone mchungaji anapokuwa anaendesha anafananaje kwenye gari. Atafungua mlango na mama atakaa kwenye gari pale, tupate na picha nzuri za kumbukumbu, na ikiwezekana atapata na support ya katibu wa kanisa na wazee hata wawili hivi wawe ndani ya gari, mfano kama anawasha na kuendesha gari pale, tupate kumbukumbu nzuri. Amina, mpige Bwana makofi. Basi tutaomba studio tatupa pambio moja nzuri ya moto ya kumtukuza Bwana wakati tunaelekea pale nje, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Amina. Yaani mbingu zinafurahi tunapofanya mambo mazuri, haya tumezoea kuona huko nje, wanakabidhiwa watu huko duniani huko. Sijui nani anampa nani, sisi tunampa mchungaji wetu gari kwa utukufu wa Bwana. Studio, pambio moja nzuri sana ya moto.
Mambo sawa sawa.
Haleluya. Unaweza kucheza ukafurahi. Mambo sawa sawa. Kofi tena. Wamama vigelegele. Unalionaje gari? Hebu sema unalionaje mama?
Safi sana.
Nzuri eh?
Nzuri kabisa.
Na mama hapa WK.
Inapendeza sana.
Shangilie Bwana kwa makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama tulivyosema kwamba chombo kiko vizuri hapa na mchungaji wetu atakwenda kukata utepe kama ishara ya kukitumia rasmi, na kilishabarikiwa, lakini leo kwa sababu ni washirika wote tupo, ni mkutano mkuu wa kanisa, basi tumepata hii fursa ya kuona chombo hiki kikizinduliwa rasmi na mchungaji mwenyewe. Na kama nilivyosema, baada ya kukata utepe nitamwomba baba mchungaji na mama mchungaji wataingia hapo ndani kidogo, watawasha tusikie injini mungurumo. Ushawahi kusikia nani anaweza akatuambia hii ni gari aina gani? Wale wataalamu wa magari, pote mmoja fundi mzuri anajua aina magari, mako na Land Rover, Malenji, manini. Hii gari ni aina gani? Kuna anayefahamu anyoshe mkono hapo. Unaweza kupata zawadi, nyosha mkono, shauri yako. Ni gari aina gani? Maana unajua sema tu gari aina gani? Inaitwaje? Kama mwezi basi mwenyekiti yule wa kamati tusaidie kutuambia gari iliyoko mbele yetu ni gari aina gani? Inaitwa gari ya aina gani? Sahihi.
Asante. Mitsubishi Outlander Roadster.
Kapasiti yake ibeba watu kama wangapi?
Inabeba abiria 6, dereva wa 7.
Amina.
Na ina cc 2350.
Amina. Asante. Amina watumishi. Kwa hiyo ni gari nzuri. Anasema akiwa na dereva watu amesema 7, si ndio?
Ya jumla ni 7.
Jumla watu 7. Kwa hiyo ni gari nzuri ambalo mtumishi akiwa hapa hata na familia yake umepata hata wito kwenda sehemu kuendesha semina mahali, hana shida, anaweza akabeba hata na timu anayotaka kwenda nayo wakakaa vizuri. Amina. Basi niombe kwa wasaa huu mchungaji wetu basi utakwenda kushika mkasi. Haya wajukuu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima ya uongozi wa kanisa la Songea Revival, kwa zawadi hii ambayo leo kanisa mnanikabidhi kama mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Songea Revival, tunachokwenda kukifanya kama ambavyo nimeongea awali, gari hili liliwekwa wakfu na mchungaji Kalundi, mkuu wa chuo cha Biblia Mtama. Ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo leo mimi ninakwenda kukata utepe kwa sababu nipo sasa. Kwa hivyo mimi na mke wangu na maua wangu tutasogea hapa tukate utepe wote kwa pamoja.
Makofi. Amina, mshangilie Bwana kwa makofi tena. Basi nitaomba baba utafungua gari hapo, utaingia ili tupate picha ukiwa umekaa kwenye steering kabisa hapo.
Wacha kwanza nimpeleke maua wangu kule.
Haleluya. Haleluya. Amina basi. Amen. Baba, hebu tupe ushuhuda kidogo hali ya hewa huko ndani.
Huku ndani kiyoyozi kama chote.
Amen.
Pamekaa vizuri, pako vizuri kabisa na panapendeza.
Muziki upo?
Mziki upo wa kutosha.
Amina.
Mziki ni wa kutosha.
Anasema nataka usikie huko redio bwana.
Wanataka redio kabisa eh? Haya, mziki upo hapa kutosha.
Na tatizo lako hujapata jibu, moyo unauma. Ndugu, umesumbuka sana na tatizo lako hujapata jibu, moyo unauma.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.